Sawa, swali langu la kwanza naloanza nalo ni kuhusiana na, kwa sababu tulikuwa tunazungumzia dini. Ipi dini ya kweli? Dini kwanza zilitoka wapi? Kitu kimoja ambacho kwanza nilikuwa nakijua mimi tangu zamani ni kwamba Uislamu umeanzishwa na Nabii Muhammad, Mtume Muhammad. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikishangaa kwamba hii ni dini ya manabii. Sasa labda leo wewe unaweza ukatusaidia tujue Uislamu ulitoka wapi, nani aliuleta? Kwa sababu wote hapa tunachojua ni kwamba aliuleta Mtume Muhammad akiwa na miaka 38. Nakumbuka ile swali nimewahi kukuuliza hata wewe kwamba kwa miaka 38 yeye Mtume Muhammad ameanza kuwa mtume akiwa na miaka 38. Kwa miaka mingine hii yote ya nyuma Uislamu, Mtume Muhammad alikuwa ni dini gani na hapo alibadilikaje? Kwa hiyo ndo tunaanzia hapo. Mtume Muhammad Uislamu aliupata wapi? Na kwa sababu sisi tunajua kabisa kwamba yeye aliuleta. Kama tutakuwa na material mengine ambayo yanaonyesha hajauleta yeye, sawa, unaweza ukautoa.
Vizuri. Kwanza swali lako ulianza kwa kukosea kwa sababu hakuna sehemu mtume alianza utume na miaka 38. Hilo kidogo utakuwa umekosea katika kukoti umri huo.
Ila sawa.
Lakini Mtume swalla salam alianza utume akiwa na miaka 40.
Okay, sawa.
Ndio sira inavyotufundisha. Kwa hiyo na wale watazamaji wajue hilo kwamba msingi ambao ameanza nao kwanza alikosea umri, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza utume akiwa na miaka 40. Sasa swali lako umeuliza kwamba yeye ndio ameanza kuutangaza Uislamu akiwa na miaka 40. Sasa swali lako ni nini hapo? Hebu liweke wazi, nitakavyojibu nijibu ulichouliza.
Swali langu ambalo linabaki wazi, Mtume aliupata wapi Uislamu?
No. Vizuri. Kwanza kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, kuna kamera imezima hapo.
Yes.
Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura ya 30 aya ya 30 kwamba Mwenyezi Mungu anasema na uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa. Unaona? Dini hii ambayo Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa, naomba tusome.
Sawa.
Naomba tusome hapa.
Unaweza ukawa unataja akakusaidia mwenzako kusoma hapa.
Basa 30 30 Qur'an.
Okay. Okay.
Haya, 30 30 Qur'ani eh?
Na.
Nitakusaidia kusoma hapa.
Sawa.
Nitakusaidia kusoma. Katika 30 30 Qur'ani inasema hivi. 30 30 Qur'ani inasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Na.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaubia watu, yani dini hii ya Kiislamu inayoafikiana barabara na umbo la binadamu.
Na. Ndio.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Unaona? Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako ulivyouliza, kwanza Mwenyezi Mungu anasema uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ambao ndilo umbile ambao Mwenyezi Mungu amewaumbia watu.
Ndio.
Kwani hakuna mabadiliko katika maumbile viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwanza kila mwanadamu, yani hii ndio dini ya watu.
Ndio.
Kila mtu, ina maana wewe unayeniuliza, Ndacha na wengine, dini ambayo Mwenyezi Mungu ametaka watu wawe katika dini hiyo ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye ni mtu.
Okay.
Kwa hiyo anapaswa kuwa Muislamu. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo ameupata Uislamu kwa sababu ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu amekusudia watu wawe katika dini hiyo.
Sawa.
Naam.
Sasa swali ni hilo hilo linatoka kwenye Qur'ani. Hiyo Qur'ani, maneno hayo ni ya Mwenyezi Mungu ambayo yalishushwa kwa mtume.
Naam.
Yeye ndo amekuja kuyaandika kwenye Qur'ani. Wale sasa wengine ambao walikuja kwanza kuyasikia, wale walioandika ndo walikuwa wanayasikia kwa mara ya kwanza. Walikuwa wanajuaje kwamba hiyo dini ni ya Mwenyezi Mungu na mtu wa kwanza kuwaambia hayo maneno ni Mtume Muhammad?
Vizuri. Kwanza Uislamu haukuanzia hapo kwa Muhammad. Na kuna kitu nimeweza kukiona ambacho kilizungumzwa jana na leo nitataka akithibitishe tena kwamba Uislamu kaanzisha Nabii Muhammad.
Sawa. Sawa.
Hakuna sehemu inayosema Uislamu kaanzisha Nabii Muhammad, japo alikoti katika kitabu cha Biblia ya Afrika kuna maneno ya mwisho kule neno Uislamu.
Ndio.
Alikoti yale maneno, lakini yale maneno naweza nikasema ni ya juzi, yameandikwa juzi, sababu ile Biblia imeandikwa juzi. Na kama atakubali ni maneno ya tangu zamani kuonyesha Muhammad kaanza dini, kuna maneno pia nitamlazimisha naye ayakubali ndani ya Biblia ile ile baadaye.
Sawa.
Sasa tunapokusudia Uislamu kwamba Muhammad yeye ndio amekuja kuambia watu. Lakini tukiangalia sira, labda turudi katika sira kabla ya Qur'an. Kuna vitabu vya sira. Sira maana yake vinaonyesha historia inayokuanzia nyuma ya Muhammad nyuma, ukiacha nje ya Qur'an.
Okay.
Kwa mfano, Sijajua kama kitabu hichi anacho, maana naye anasema ana vitabu. Kuna kitabu kinaitwa Ar-Rahiq al-Maktum. Sijui kama anacho, maana anajisifu huwa ana vitabu. Ar-Rahiq al-Maktum, tusome ukurasa wa 37.
Vitabu vya sira hivyo nasema.
Vitabu vya sira.
Vitabu vya historia.
Hivyo ndio vitabu vya historia, sira.
Kuna Muislamu mmoja nilikuwa naongea naye anasema vitabu vya historia na hadithi sisi hatuvikubali, tunataka Qur'ani tu. Lakini sio mbaya kwa sababu shehe mwenyewe upo na unatumia.
Mimi bahati nzuri mimi sio muoga.
Tumia. Okay.
Na ndio maana mimi nakubali kitabu chochote kisomwe, alafu tukifundishe.
Sawa. Sawa.
Ar-Rahiq al-Maktum, ukurasa, ngoja nitafute.
Sawa. Haina shida.
Na sasa naomba nivae miwani kidogo kwa sababu macho yangu hapa, nimekuja na miwani, nimejiandaa kwa sababu kuna vitu vingine huwa nashindwa kuvisoma, macho yangu kidogo yanasumbua.
Sawa.
Unajua tunasoma sana vitabu hasa usiku muda mwingine.
Leo tuna uhuru wote. Hatukimbizi kimbizi hapa.
Sasa wenye kusoma kitabu Ar-Rahiq Al-Maktum ukurasa wa 37. Ina sehemu kichwa cha habari kinasema dini za Waarabu. Kwa hiyo tunaanza nyuma ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu kubwa ya Waarabu walifuata dawa, uwito wa Ismail, huyu ni Nabii Ismaili, wakati alipowaita kwenye dini ya baba yake Ibrahimu.
Ndio.
Alafu tutajua sasa dini ya Ibrahimu ni nani. Hapa tunakuja kwenye sira. Kwa hivyo walimpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu kwa muda mrefu. Walidumu katika imani hiyo mpaka ukafika wakati wakaanza kusahau sehemu muhimu ya mafundisho na yale ambayo yaliyofanywa kwayo. Kwa hiyo hapa sira inatuonyesha kwamba watu ambao walikuwa wanamfuata Nabii Ismaili, ambaye Ismaili alikuwa anamfuata Nabii Ibrahim, baba yake, dini ya Nabii Ibrahim, ambao ni dini ya Uislamu, tutakuja kuthibitisha mbele huko. Kwa hiyo walikuwa wakifuata Uislamu, lakini mafundisho walidumu katika dawa ya wito wa kumwabudia Mwenyezi Mungu mmoja na kumwabudia, lakini kafikia wakati wakaanza kusahau sehemu muhimu ya mafunzo ya yale ambayo walioonywa kwayo. Kwa hiyo mwishoni walichobaki nacho ni tauhidi. Kwa hiyo walisahau mafundisho yote, walichobaki nacho ni tauhidi, kwa maana ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama mafundisho mengi, kwa sababu pamepita miaka mingi hapo hakuwepo mtume hapo katikati, lakini wakasahau baadhi ya mafundisho, lakini wakabaki na tauhidi kwa maana ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu mmoja. Anasema peke yake, kumpwekesha Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Idadi ya alama za dini ya Ibrahimu alayhi salamu mpaka alipokuja Amri bin Ruwai. Amri bin Ruwai, yani alama za dini ya Uislamu zilifika mpaka kipindi anakuja huyo Amri bin Ruwai, kiongozi wa Khuzaa aliyekuwa anafahamika kwa mambo mema. Huyu alikuwa anafahamika kwa mambo mema. Unaona, miongoni mwa wema wake ni kutoa sadaka. Alikuwa na pupa juu ya mambo ya dini, hivyo akapendwa sana na watu na wakamfuata kwa kudhani. Sikiliza vitu vizuri sasa hapo, watu wajue kwamba watu walikosea wapi na walipatia wapi. Kwa kudhani kuwa kwao kuwa yeye ni katika wanachuoni, yani katika wanazuoni wakubwa na wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walio bora mawalii. Baadaye Luwai alisafiri kwenda Sham. Huyu Luwai sifa yake tunaambiwa alikuwa akitoa sana, anasaidia watu, anatoa sadaka na watu wakaamini kwamba ni mtu mwema, lakini shida ni kwamba huyu mtu alikuwa hana elimu. Sasa akasafiri kwenda Sham. Huko akawakuta watu bado wanaabudu masanamu. Akaona kuwa jambo hilo ni zuri sana. Alidhania kuwa ni kweli kwa sababu Shamu ni mahali pa mitume na vitabu. Akarejea Maka akiwa na sanamu liitwao Hubal, akaliweka ndani ya Alkaaba na akawaita watu wa Maka kwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wakamwitikia. Watu wa Hijazi wakafuata watu wa Maka kwa sababu wao walikuwa ni watawala wa Alkaaba. Na watu wa Haram, Al-Hiramu, sehemu takatifu, miongoni mwa sanamu yao ya zamani sana ni Manata, iliyokuwa mahali paitwapo Almushalla ufukweni mwa Bahari Nyekundu karibu na Hudaidi. Jingine likiitwa Allata.
Ndio.
Unasema ilikuwa huko Taifu. Na sanamu jingine waliliita Uza, lilikuwa katika jangwa la Nakala. Haya masanamu matatu ndiyo yaliyokuwa miongoni mwa sanamu, anasema masanamu mengine ya ushirikina ulienea sana na masanamu yakawa mengi katika kila eneo la Hijazi. Kwa hiyo hapa tunakuta historia kwamba mpaka sababu ya masanamu yale kuletwa katika ardhi ya Maka.
Ndio.
Kwa hiyo leo tumemtafuta chimbuko kabla mtume hajaja kwamba mtu anaitwa Luai.
Hapo hajaji Yesu. Ndio.
Huyu Luai ndiye ambaye baada ya kutoa sadaka sana na akawa anafanya matendo mema, watu wakamwamini wakajua ni mtu ni mcha Mungu. Sasa aliposafiri kwenda Shamu, Shamu ndio sehemu ambayo manabii wengi wamefika na kule vitabu, yani ahal kitabu tunawazungumzia manake ni Shamu.
Okay.
Kwa hiyo walifika watu wa vitabu walikuwepo kule. Sasa walipokuta watu wanaabudia masanamu wakajua hii labda ni ibada kamili ambayo ya Mwenyezi Mungu.
Kuna neno hapa nataka ulinoti, tutalitumia baadaye.
Na
Watu wa kitabu, maana watu wa kitabu ndo.
watu wa kitabu ni wale wanaojinasibisha kuwa wanafuata vitabu vya kale.
Okay.
Ehe, watu wa kitabu tutakuja kufafanua mbele. Kwa sababu kuna ahlul kitab alafu kuna utul kitab. Ni maneno mawili tofauti japo yanakaribiana maana.
Kwa Kiswahili.
Kuna waliopewa kitabu na watu wa kitabu.
Okay.
Kwa hiyo waliopewa kitabu na watu wa kitabu ni maneno mawili kama yanafanana lakini yana tofauti.
Okay.
Kwamba kuna waliopewa na kuna wanaojiita watu wa kitabu.
Okay.
Kwa hiyo
Kidogo kabla hatujaendelea sana,
na
Bwana Simulizi, kwanza Bwana Mbogo kitabu aliyochika na mkono amesema tunasoma Ar-Rahiq al-Maktum,
Ndio. Ndio. Ndio.
na Ar-Rahiq al-Maktum ndio hii ambaye niko naye.
Okay.
Yeye hana kitabu cha Ar-Rahiq al-Maktum, hana.
Hii inaitwaje?
Sasa atusomee kwa gozi tu kidogo tu kabla ya kusema maneno mingi.
labda ngoja kwanza kabla mimi ngoja kwanza.
Mbogo, hata sikatai maneno yako uliyoyasoma, lakini uliyasema kitabu cha Ar-Rahiq Maktum, si alisema hivyo?
Ndio.
Mimi niko na kitabu cha Ar-Rahiq Maktum ndio niko nacho. Ndio hiki.
Labda matoleo tofauti.
Ndio hivi. Sasa labda atusomee kwa gozi.
Sasa mimi naomba kwanza mimi sitakagi kuwa muongo kwa sababu umekuja hapa ni media na watu wanatutazama.
Naam, naam.
Inawezekana wewe hujawahi kukiona.
Ndio.
Unaona? Sasa mimi nataka nikifunue afu usome mwenyewe kimeitwaje.
Okay.
Hapo kinaitwaje?
Wamesema Ar-Rahiq al-Maktum.
Okay.
Na hicho
Na hiki Ar-Rahiq al-Maktum.
tukisoma kwenye Kiarabu ndio hicho al-Haq al-Rahiq al-Maktum. Na hicho ni Ar-Rahiq al-Maktum.
Sasa tuseme kwamba ni volume ngapi?
Hii imeandikwa juzuu ya kwanza.
Juzuu ya kwanza.
Basi hapa ziko juzu zote hapa.
Sawa.
Asante. Ni hivyo tu.
Kwa kwanza tu ngoja kwanza. Kwanza ulikataa kwamba sicho.
Kidogo nasema kidogo tu, kidogo tafadhali.
Kwanza umekubali kwanza ndicho.
Unajua niona kitabu kidogo wakati niko na kitabu kubwa ya
Na.
Okay.
Ar-Rahiq Maktum ambaye sikuwa nimesoma kwa gozi.
Wewe ina maana
Kidogo tu niona kama ni kitabu ya mtu ameandika lakini akamnukuu Ar-Rahiq Maktum.
Sawa, haina shida.
Kwa hivyo kwanza tukubaliane kwamba hii ni Ar-Rahiq Maktum juzu ya
Sawa.
juzuu ya kwanza.
kwanza. Sawa kabisa.
Tuendelee.
Sawa.
Haya, sasa tukuje sasa kutoka hapo.
Kwa hiyo tuko sawa. Ngoja sasa nimalize pointi. Wewe bado hujanani, wewe umetaka uhakiki wa
Oh, sawa.
Kitabu.
kitabu. Kwa hiyo kwanza nimalizie hapo.
Okay.
Ngoja nimalizie hii point ambayo inaonyesha Uislamu kihistoria kabla ya Mtume.
Kwanza kitabu ndio hicho hicho. Kwa hiyo hapa nilichokizungumza hapa, nimekuja katika Ar-Rahiq al-Maktum, na hiki ni kitabu ambacho kinakubalika.
Okay.
Sasa kwa bahati tu Ndacha yeye amezoea amenunua kile ambacho kina juzuu tatu. Sasa mimi nimeona kubeba cha juzuu tatu ni mzigo.
Okay.
Nikaamua kuchukua juzuu moja kwa sababu pointi zangu nazitaka humu.
Sehemu utakayotumia sawa.
Ni sawa, inakubalika, inakubalika.
Kwa cha msingi kwanza ndio hicho nimekiweka sawa, lakini kingine tumekuja kwenye historia mpaka masanamu yamefikaje katika ardhi ya Maka.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya kusoma historia tukaona na aliyeleta masanamu na akijua, na leo masanamu Mtume swalla salam amekuja akawa ameyavunja yale masanamu eneo lile na leo yamebaki makanisani. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwanza tumeanzia hapo. Kwa hiyo tunapozungumzia historia kwamba Muhammad Uislamu aliupata wapi, ameupata kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu historia pia hata nyuma ya hapo bado Uislamu ulikuwepo. Yaani Uislamu hakuanzisha Nabii Muhammad swalla salam. Uislamu amekuja nao Nabii Muhammad swalla salam, hakuanzisha. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani sasa, ukisoma Qur'ani sura ya pili aya ya 230,
Ndio. Ndio.
230 ambayo inasema hapa, na bahati nzuri nimeamua kuitumia The Noble Quran ambao aliidai jana huyu. Sasa leo nitaitaka pia na yeye ataitumia. Alafu tuone zile pointi alizoona labda alizikosa jana leo azitumie, alafu mimi nimfundishe kupitia hiyo.
Sawa.
Anasema, nitakuja kwenye tafsiri moja kwa moja. Anasema, and who turns away from the religion of Ibrahim, Abraham, kwamba nani atakayejitenga na mila au dini ya Ibrahim. Unaona, anasema except him whom befools himself, ni yule ambaye anaitia nafsi yake katika upumbavu. True, hakika we chose him in this world and verily in the hereafter he will be among of the righteous. Kwamba tulimchagua Ibrahimu katika dunia na akhera atakuwa miongoni mwa watu wema.
Okay.
When his Lord said to him, kwamba pindi Mola wake alipomwambia Ibrahim, idh qala lahu rabbuhu, alipomwambia Mola wake aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Alipomwambia, when his Lord said to him, kwamba Mola wake alipomwambia Ibrahim submit, nyenyekea, au slim, be a Muslim, kuwa Muislamu, nyenyekea kuwa Muislamu. He said I have submitted myself as a Muslim, kwamba nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote, Muislamu, to the Lord of the alamin, mankind, jinn and all exists, kwamba nimeelekea kwa Mola wa ulimwengu wote, majini na binadamu na viumbe wote. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hii kwamba Ibrahimu alikuwa ni Muislamu.
Sawa.
Kwa hiyo tunaposema kwamba Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahim, maana yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio Muislamu wa kwanza, ila Muislamu walikuwepo tangu nyuma huko. Kwa hiyo hapa kwa swali lako ulilouliza kwamba Muhammad ameupataje Uislamu, Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, ni dini ya maumbile. Kwa maana wewe unaniuliza mpaka Ndacha, yeye alikuja kugeuka kuwa Muislamu baada ya kwenda kubatizwa tu, lakini alipozaliwa alikuwa Muislamu
Lakini nataka niunganishe kama nimeelewa. Tumetokea kwenye sira ambayo inatuonyesha historia kwamba watu wenyewe hata watu wenyewe walikuwa wanafuata dini ya Ibrahimu.
ya Ibrahim. Naam.
Tumekuja kwenye Qurani ambayo inaonyesha kwamba nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu, lakini katika Qurani hakuna sehemu imeandikwa Uislamu, si ndio? Kwa hapo katika hayo maneno uliyonisomea hapo ya Kiingereza.
Labda nisome kwa matini sasa.
Ndio.
Sikiliza matini ya Kiarabu sasa, ambayo ndio original text. Sawa? Inasema waman yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati laminal musallin. Laminal, anasema laminal salihin, kwamba Mwenyezi Mungu hapa anatuambia and who turns away from the religion of Ibrahim, ni nani atajitenga na mila ambayo ndio dini ya Ibrahim.
Ndio. Okay, ya Ibrahim.
Tutakuja kuthibitisha tu. Religion of Ibrahim, Abraham, Islamic monotheism, except him whom fools himself, isipokuwa yule aliyeitia nafsi yake katika upumbavu. Kwanza tumeanzia hapo. Sasa pindi sasa tuitafute hiyo neno Uislamu lenyewe.
Okay, kwa hiyo hapo limetaja, ndio nilikuwa nataka hiyo. Ndio.
Idh qala lahu rabbuhu, alipomwambia Mola wake, kumwambia Ibrahim, aslim. Angalia asili ya neno Islam, aslim, hii ni amri, fi'lul amri, kwamba kuwa Muislamu, nyenyekea, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Qala, akasema aslamtu li rabbil alamina, nimenyenyekea. Kwa maana Islam ni neno aslamtu li rabbil alamin. Kwa hiyo hapa nimenyenyekea, hapa ni fi'l madhi, kwamba nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Okay, hapo sasa nimekuelewa kwamba alimwambia nyenyekea, yeye akasema nimenyenyekea kwa Mola wote, ambao sisi hapa tunatafsiri kwamba alisema kuwa Muislamu, akasema nimekuwa Muislamu kwa Mola.
Nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Uislamu kwa Mola wa walimwengu wote. Kwa hiyo hapa tumeenda kwenye maana ya neno Islamu lenyewe, asili ya hilo neno.
Sawa.
Naam.
Sasa wakati tunaendelea bado nina maswali kuhusiana na Mtume Muhammad na Uislamu hapo hapo. Kwa sababu hapo umetujibu kwanza, tumetujibu kutoka kwenye historia kwamba Mtume hakuleta Uislamu ila alikuja na Uislamu.
Alikuja nao Uislamu.
Alipewa utume.
Naam.
Ni nani aliyempa utume Mtume Muhammad?
Kwa hiyo hapa sasa hoja tunaacha kwenye dini tuje kwenye utume au?
Kwa sababu si ndio utume wenyewe ndio wa dini.
Sawa. Kwa hiyo sasa hizi zitakuwa hoja mbili tofauti.
Nataka
Ila sikatai kuulizwa maswali.
okay.
Ninachotaka tu kwamba tunastiki kwenye hii hoja ya dini ama tuje kwenye kupewa utume. Hata kwenye kupewa utume sio
Tuna stick humo ndani. Tupo humo ndani kwa sababu bado tupo humo ndani.
bado tunarudi humo ndani.
Yeye si amepewa hiyo dini, yeye si amekuja nayo.
Ndio.
Tunataka tu tuone yeye akija nayo kwamba yeye ndio ameikuta huko, lakini yeye kule alipewa aje nayo.
Sasa sawa, hii tayari ninaona nishathibitisha kwanza kuanzia kule kwenye historia
Kuja nayo. Hapo tumeona kweli hakuja nayo yeye. Yaani hakuanzisha yeye.
hakuanzisha yeye, na hakuna sehemu ambayo itathibitisha hilo kwamba Muhammad alianzisha Uislamu.
Kwamba alianzisha yeye. Sawa.
Ningeomba katika swala hilo Bwana Simulizi, katika kipengele hiko ambacho tumeweza kukizungumza, utupe muda ambaye kwanza ni kihoji, alafu baadaye pia yeye anihoji.
Ndio. Ndio. Okay. Sawa.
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 Wewe utakuwa tu mwenyekiti na mwenye kuona ya kwamba yule anayeulizwa kile anayeulizwa hajibu.
Sawa. Okay.
Sasa kitu cha kwanza ameanzia historia katika ukurasa wa 37 wa Al-Rahiq Al-Maktum ambaye inaongelea dini za Waarabu na haijasema dini ya Waarabu.
Historia. Ndio. Ndio. Sawa. Okay.
Maneno ambayo ameanza hapa inasema sehemu kubwa ya Waarabu walifuata dawa, wito wa Ishmaeli.
Okay. Okay.
Kwa hivyo hapa tunapewa habari za Ishmaeli namna anaitisha dawa kwa watu wa Arabu.
Ndio. Sawa.
Hapa haijaongelea kuhusu Uislamu.
Ndio.
Haijaongelea kuhusu Uislamu. Inaongelea hawa Waarabu walikuwa, ukiendelea hapa inasema wakati walipoitwa kwenye dini ya baba yake Ibrahimu.
Ndio. Okay.
Haijasema kuhusu habari za Uislamu hapa.
Si ndio hapo hajatajwa Uislamu mpaka hapo. Mpaka hapo.
Haijatajwa mpaka hapa, haijatajwa. Sasa tuseme ya kwamba kwenye amekuja huku
Ngoja kwanza.
Ndio.
kwenye
Ngoja ngoja ndani. Sawa.
Ngoja wewe kwanza, hebu ongea naye ili msikize hoja zake.
Sawa.
Alafu mimi na majibu hapo tu.
sawa sawa. Hapa haijataja. Anasema kwa hivyo walimpwekesha Mwenyezi Mungu na kuabudu na kumwabudu, na kwa muda mrefu walidumu katika imani hiyo mpaka ukafika wakati wakaanza kusahau sehemu muhimu ya mafunzo na ambayo walioonywa kwenye mishoni walishobaki nacho.
Okay.
Sasa huku chini kwa yule mtu aliyetaja anasema Waarabu bado wakaletewa ibada ya masanamu, lakini wakati wa Ishmaeli Waarabu walikuwa wameletewa dawa ya kuitwa kumpwekesha Mwenyezi Mungu.
Ndio. Okay. Ndio.
Lakini kichwa cha mada hapa ni dini za Waarabu, sio dini ya Waarabu, dini za Waarabu.
Dini. Sawa. Sawa.
Sasa ile kitu ambaye ningetaka nihoji hapa kwanza, kitu ya kwanza ni ya kwamba nataka kuhusu Ibrahimu.
Labda kwanza kabla ya hapo, ile swali lako la hapo tulimaliza kabla hujaingiza lingine.
Kidogo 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 tu.
Kwanza nijibu hapo.
Nilikuwa nataka kwanza ni hoji, nilikuwa nataka ni hoji kwanza, maana
Hiyo alikuwa anajenga msingi.
Hoji sasa.
sijahoji.
Basi sawa, nakusubiria.
Sawa.
Sijahoji. Mimi nataka ni hoji alafu sasa ndio urudi.
Nakusubiria. Haya, watajie watazamaji unasoma ukurasa wa ngapi?
Kwanza nimesoma ukurasa wa 37.
Okay.
Unakoenda mwingine wajue kule.
Sasa ninasoma ukurasa wa 8 sasa.
Sawa, soma.
Ukurasa wa 8 ninataka kwanza nianze na Biblia.
Sawa.
Sawa.
Nataka nianze na Biblia ndio nikuje kwa hii Al-Rahiq Al-Maktum.
Sawa.
Kwa mfano tukubali ya kwamba Ishmaeli ni mtoto wa Ibrahim.
Sawa.
Ni mtoto wa Ibrahim. Sasa katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 14.
Ndio. Ndio.
Mwanzo 13:14.
13 3 14. Ndio.
Kitabu cha Mwanzo inasema hivi 13:14. Bwana akamwambia Abraham
Ndio.
alipokwisha kujitenga na Lutu.
Ndio.
Hapana, ni 14 13. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abraham Muibrania.
Ndio. Okay.
Tuko pamoja eh?
Endelea.
Tuko pamoja.
Kwanza tukubali ya kwamba katika hapa jina hapa Ibrahimu si Mwarabu.
Okay.
Ibrahimu si Mwarabu. Ibrahimu ni Muibrania.
Okay.
Tukubaliane hivyo.
Sawa.
Alafu sasa Ishmaeli anaenda kuwahubiria Waarabu.
Okay.
Kwa hivyo ataenda kumhubiria habari za baba, imani ya baba yake.
Na kweli nasema hapo ni imani ya Ibrahimu.
Ni imani ya Ibrahimu ambaye ni baba yake na ni Muibrania, si Mwarabu.
Sawa.
Lakini katika Ar-Rahiq Maktum hii inaongelea kuhusu dini za Waarabu.
Sawa.
Sasa hapa tunaambiwa ama kuhusu misafara mitatu mingine Bukhari ameipokea kwa urefu wake kutoka kwa Ibn Abbas. Hadithi imenyunyuliwa mpaka kwa Mtume katika upokezaji wake. Ni fupi na kisa hicho ni kwa Ishmaeli. Isipokuwa na kujifundisha lugha alipokuwa na kujifundisha lugha ya Kiarabu.
Kwa hivyo tunapewa habari za Ishmaeli ya kwamba Ishmaeli hakuwa Mwarabu.
Sawa.
Alijifundisha Kiarabu.
Sawa.
Hakuwa Mwarabu. Sasa mahali ambapo sasa mimi ninapodai sasa ni ya kwamba Ishmaeli hakukuwa Muislamu.
Okay.
Alikuwa kwa dini yake Ibrahimu.
Okay.
Sasa Uislamu kutoka hapa ndio utakuja kuona huko mbele mahali ulikuja kuanza. Maana hapa hakuna Uislamu huko hapa. Hapa katika hii Al-Haq Al-Maktumu hakuna Uislamu huko hapa. Tumepewa tu dini ya Ibrahimu ambaye Ishmaeli alienda kuhubiria Waarabu, lakini baadaye kukaja masanamu.
Masanamu. Kumbuka Mwalimu Ndacha, ngoja kabla hujajibu.
Naam.
Tumetoka hapo baada ya kusoma hiyo historia tukaenda kusoma kwenye Qur'ani kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Utasema sawa, tuendelee.
Utasema mahali tumechomekea.
Sawa, sawa.
Sasa tunaona ya kwamba huyu Mtume Muhammad kuanzia huku ameenda kwenye pango.
Ndio.
Kwenye pango la Hira huko kuabudu.
Okay.
Ambapo Qur'ani inasema alikuwa hana kitabu na hana imani.
Okay.
Kwa hivyo akienda kwenye pango Muhammad si Muislamu.
Qur'ani ndio imesema alikuwa hana imani wala hana kitabu.
Hana imani wala dini. Hiyo anajua huyu.
Hakuna aya inayosema alikuwa hana imani. Kama unayo toa.
Ngoja nikutolee. Ngoja nikutolee sasa hivi.
Kwa sababu kuna rekodiwa aya iseme kwamba Muhammad alikuwa hana imani.
Nitaitoa hujui kitabu ni nini wala imani ni nini.
Neno kujua na neno hana vitu viwili tofauti.
Okay.
Sasa umesema hakujua.
Unaona?
Hakujua imani ni nini wala kitabu.
Ngoja, kutokujua sio kwamba hana. Hata mwanangu mimi amezaliwa ni Muislamu lakini bado hajui Uislamu.
Tuache sasa wewe. Nafikiri
Okay, kwamba mpaka hapo yeye Muhammad mpaka anaenda kule pangoni alikuwa haujui Uislamu.
hivi. Hajui.
Nasema hivi, kutokujua mwanzo alisema hana.
Tukubaliane hivi.
Na angekuwa peke yake angeishia hivyo hivyo hana.
Sikiliza hivi, sikiliza kidogo, sikiliza
Hiyo kweli.
Unaona?
hivi kidogo.
Ametusaidia kurekebisha kwamba anasaidia kurekebisha, lakini vizuri kwamba mpaka Muhammad anaenda kule pangoni alikuwa haujui Uislamu.
Mimi nakusaidia kurekebisha kwanza. Tutakuja huko. Tutakuja huko. Tutakuja huko.
Unaona, unajua ile kitu Mbogo anafanya.
Ngoja amalize, ngoja kwanza. Mimi ninachotaka sitaki kujibu.
Mbogo
Kata kata.
Ngoja kwanza.
kidogo.
Wewe unasoma vitabu afu mjibu kwa mkato. Mimi sitaki kujibu kwa mkato, nataka nijibu kwa maandiko.
Sawa, basi usimuulize.
Sawa, tuendelee.
Usimuulize.
Wewe maliza pointi yako na mimi nijibu.
Wewe ndio unaenda nikiongea ukaongea nikiongea.
Tuendelee.
Wewe
Sawa.
Na mimi nilinyamaza, mimi
umeniuliza.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
sijakuuliza mimi. Sikiliza, nafikiri tujifundishe katika njia ya kutaka kujifunza.
Sawa.
Ni ya kwamba katika Qur'ani inasema ya kwamba ulikuwa hujui kitabu wala imani.
Okay.
Alafu katika kizazi ambacho amezaliwa Mtume Muhammad, babu yake anaitwa Abdul Muttalib.
Ndio.
Abdul Muttalib alikuwa si Muislamu, ambaye ni babu yake Mtume Muhammad.
Okay. Ndio.
Alikuwa si Muislamu.
Sawa.
Muhammad ambaye ni mjukuu wake, wakati ambapo amezaliwa, huyu babu yake Mtume Muhammad ndiye amempa jina Muhammad.
Ndio.
Wakati amefikisha miaka 38 ndio amehamia majabalini.
Okay.
Na wakati anafikisha miaka 40 ndio anadai kutokewa na malaika kama wanavyoamini Waislamu leo.
Okay. Okay, sawa.
Lakini Mtume Muhammad kutoka kwenye pango hakujua aliyemtokea kwa pango ni nani.
Ndio. Okay.
Alitoka akiwa na hofu.
Sawa.
Yule aliyemtolea hofu ni mke wake Hadija.
Okay.
Na Hadija akaenda kwa kasini yake anaitwa Waraka bin Nawfal.
Okay.
Huyu Waraka bin Nawfal hakuwa Muislamu.
Na hata huyo Hadija mwenyewe hakuwa Muislamu.
Hakuwa Muislamu.
Okay.
Hadija hakuwa Muislamu, Waraka hakuwa Muislamu.
Au watu walikuwa dini gani?
Hapa inasema Waraka alikuwa ni Mkristo.
Okay.
Waraka alikuwa ni Mkristo katika zama za jahilia.
Okay.
Kwa hivyo Waraka alikuwa Mkristo, anasema alikuwa akiandika Injili kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo huyu hakukuwa kafiri.
Okay.
Alikuwa muumini na alikuwa anatumia Injili, alikuwa anaandika Injili.
Sawa.
Sasa huyu kumaliza hapa, huyu ndiye Anus Namus. Waislamu wanasema ati alisemekana huyu ni Gabrieli. Lakini neno lile ambalo linapatikana kwenye vitabu ni kusema aliyemtokea Mtume Muhammad kwenye pango ni Namus. Katika hapo kutoka Muhammad kwenye pango sasa ndio amekuja kuutangaza Uislamu. Na katika historia bwana simulizi ndipo anakuja kumsilimisha mkewe.
Okay.
Hadija anakuja kumsilimisha. Maana wakati ametoka akienda kwa pango kwake hakukuwa Muislamu. Wakati ametoka kwenye pango ndiye amekuja kumsilimisha kumsilimisha nani? Mkewe. Tuko pamoja eh?
Yeye hapo alikuwa ameshasilimishwa.
Nani? Mtume Muhammad.
Ndio.
Mtume Muhammad hajasilimishwa na mtu. Yeye ametokewa kwenye pango akaambiwa ikra. Soma, soma. Akikuja sasa ndiye amekuja akijitangaza nabii wa Kiislamu.
Kwa hivyo mimi mahali ambapo niko na hoja sasa, kwa sababu hii Qur'ani sasa tunayosomewa, Qur'ani yenye tunasomewa sasa, tunasomewa na aliyekuja kudai ya kwamba Uislamu ni dini ya Mungu, alafu akaanza kusema wahai huu unatoka kwa Mungu.
Okay.
Unatarajia aandike Uislamu si dini ya Mungu?
Okay.
Hawezi kuandika hivyo, kwa sababu wakati ambapo anadai dini yake ni ya Mungu.
Afike kwenye pointi sasa ili tujibu.
Sawa.
Kwa hivyo mimi naenda kwenye pointi kidogo.
Usihubiri tu, yani ufike kwenye pointi alafu niachie.
Unajua umeongea, hata ukihesabu ile muda umeongea, mimi sijafikisha hata nusu.
Sawa. Tuendelee kwanza Ndacha.
Sijafikisha hata nusu.
Tuendelee kwanza Ndacha.
Sasa bwana simulizi, mimi ile kitu ambaye na siwezi kuamini ni katika
Ndio. Ndio.
historia habari ya kuwa Ishmaeli na Ibrahimu ni Waarabu, ushahidi huu hakuna.
Moja. Moja hiyo, tuendelee.
Lakini kwa mujibu ya Waislamu na Qur'ani, manabii wote walikuwa Waislamu, ambapo ushahidi kama huo katika vitabu vilivyotangulia hakuna.
Mbili hiyo.
Kwa hivyo sasa mimi ninaposema ya kwamba Mtume Muhammad ndiye ameanzisha Uislamu, ni kwamba hata yule aliyemwambia kwamba aliyekutokea kwenye pango ni Namusi hakukuwa Muislamu kama yeye, alikuwa ni Mkristo.
Okay.
Kwa hivyo wakati Muhammad anapata utume, Wakristo wapo.
Okay.
Sasa naomba sasa atuthibitishie sasa katika hoja ambazo si kutoa aya kwenye Qur'ani. Mimi katika aya ya Qur'ani nitaichallenge.
Okay.
Nitaichallenge, siridhishwi na aya kwa sababu aya hiyo ni ya mwenye alianzisha Uislamu. Sasa unatarajia aseme ni ya shetani? Si atasema tu ni ya Mungu. Kwa hivyo sasa simulizi ukiongea, ukituhoji ujue ya kwamba mimi si kila aya inatolewa kwenye Qur'ani asema Mungu kaza, na challenge tu.
Utaichallenge. Sawa.
Asante.
Tuendelee mbele sasa.
Kwanza kuna kitu nataka